Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata pointi tatu. Haikuwa kazi rahisi kama ambavyo watu wameona na washabiki wameona. Mechi haikuwa nyepesi na tulishatabiri kwamba timu ya Coastal Union imebadilika, iko timu inacheza vizuri physique na wanaweza kucheza dakika zote 90 na timu nzuri na wachezaji wazuri, very dynamic, lakini tumetumia nafasi chache tulizozipata kuweza kuutilize goli. Tumefanya uzembe kidogo kwenye miscommunication ya katika dakika za 10 za mwanzo wamepata goli la kwanza, tukatulia, tukarudisha, tukatafuta na goli la kushinda. Lakini hata hivyo tume struggle sana kuweza ku maintain hii position kwa sababu ametupress sana second half. Lakini kiujumla ni kwamba watu hawaangalii nani amecheza mpira mzuri, watu wanaangalia nani amepata point muhimu. Kwa hiyo point tatu muhimu sisi kwetu tunashukuru Mungu, zitasaidia katika alama, katika kibindo chetu katika kujipanga na mechi zinazofuata. Ya sisi uwanja huu psychologically unatuonyesha kama ni uwanja wetu wa nyumbani tunautumia vizuri. Na uwanja wa Uhuru hakuna mtu atamaliza mchezo akalalamika kuonewa na referee au whatever, maamuzi yatakuwa tofauti. Hapa mtu anacheza anapata fair, anapata matokeo, anapata fair. Na sisi tukiwa hapa tunacheza very comfortable, pengine hata kuliko hata Mlandizi. Wakati mwingine Mlandizi tunafungwa mechi nyingi tu, lakini hapa kufungwa inakuwa kidogo ngumu kwa sababu tunacheza kwa kujiamini zaidi na tunajua kwamba hapa pako very safe. Sasa kama tunacheza na Yanga hapa, basi hiyo mechi ya Yanga itakuwa na approach yake itakuwa tofauti na mechi kama hii. Kwa hiyo tunacheza na watu ambao quality players, lazima tucheze kwa tahadhari kubwa, kwa umakini zaidi ili tuweze kuwa contain. Kama tutacheza hapa tutashukuru Mungu.
Sasa unaenda kukutana na Yanga ambayo haijapoteza michezo 41. Maandalizi yako yako vipi kuhakikisha unastopisha hiyo rekodi ambayo wanaenda kushikilia na pia unavuna alama tatu kwenye mchezo?
Sasa siwezi nikamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo approach ya mechi ya Yanga is a different game, iko tofauti na mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo tutakuja na approach yetu, tutakwenda tutaiangalia, tutakaa kama technical staff kuangalia tuingie na system gani kuweza kuwa contain Yanga. Nadhani mtaiona siku ambayo tutakapocheza. Jumatatu sio mbali.
Inakupa ugumu gani kucheza na timu ambayo unaifahamu vizuri na tayari umeshaitumikia?
Ni timu nzuri, kwani ukiangalia ni timu nzuri kama nilivyosema, imecheza mechi nyingi haijafungwa. Sasa timu gani ambayo imecheza mechi nyingi haijafungwa? Ingawa sisi tuliwafunga Kigoma, lakini refa leo ikawa sio, lakini nasema kwamba alikuwa official goal na sisi tunaheshimu maamuzi ya referee. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukicheza hapa tupata fair na sisi tutacheza fair na tutacheza according to the plan ambayo tutakuja nayo siku ya Jumatatu.